One is industry.
Akizungumza na uongozi wa Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto, mwakilishi wa shirika hilo nchini Tanzania Bwana Steven Karobo amesema fursa hiyo itaangalia zaidi makundi ya vijana ambayo yameshaanza kujishughulisha na usarifu wa zao la mwani. Amesema vijana ambao tayari wanaonyesha mwelekeo wa kujiajiri ni vyema kupewa kipaumbele ili waweze kujiajiri na kuzalisha bidhaa mbalimbali.
Of course, it's not only Ethiopia, there are other countries around the world that have moved a little bit further on the industrial scale, and I think Tanzania certainly is on that path of growth. And the UNIDO will do all that is in our power to continue to work with your ministry. And I'm glad you referenced the close work that you have with the Ministry of Industry and Trade.
Naye Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto, Mheshimiwa Cyrus Castico amesema ukosefu wa viwanda vya kusarifu mazao hasa mwani ni tatizo linalorudisha nyuma juhudi za wakulima wa zao hilo. Amesema Zanzibar inahitaji wataalamu zaidi katika kusindika mazao na tayari wizara yake imeanzisha kituo cha kulea na kukuza wajasiriamali.
Ministry of Agriculture. Also, we have got some activity which we are working together with, whereby they have prepared a lot of farms for lemons, whereby they have got a good market now. And that's why we are thinking that if we can get some small machinery, they can also try how to process lemon. I could have been very much impressed if we could get a time to go and visit, at least our incubator only for a few minutes, because it's reachable.
Nikiripoti mimi ni Hamisi Mohamed, ZBC.